Mwinjilisti Daniel Mgogo amewaasa watumishi wa Mungu wanapotoa huduma za maombezi kuacha kuwatoza fedha wagonjwa au wahitaji, kwani huduma hiyo wamepewa bure. MbeyaYetuOnlineTV imefanya mahojiano na Mwinjilisti Daniel Mgogo mara baada ya kuanza huduma ya semina ya neno la Mungu katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Mbeya mjini.
Kuna watu ambao wanamtumikia Mungu sio kwa maana ya utumishi, wanageuza hizi huduma zinakuwa kama kioski, kama mahali pa kujipatia fedha, kama mahali pa kupata mahitaji yake ya kimwili. Kwa mpaka anafika mahali anauza mpaka vitu vya kimungu. Oh, ukitaka nikuombee leta kiasi hiki, ukitaka nikuombee fanya 1 2 3. Wakati Biblia inasema tumepewa bure, tunatakiwa tutoe bure. Huu upako na uponyaji ambao Mungu anaweka ndani ya watumishi ni kwa ajili ya kuwahudumia walio nacho na wasio nacho. Hasa kama utafika mahali unataka watu ili uwaombee mpaka walipe kitu fulani. Hasa wewe fikiria mtu amepigwa na magonjwa. Waganga wamemfilisi kila kitu, hospitalini kapigika, paka kasahau na vitu vyake kule amekimbia. Anakuja mahali penye msalaba ambapo anajua hapa ndio Mungu atanisaidia. Na penye anakutana tena na watu wanamwambia ili tukuombee, leta hiki, fanya hiki. Kwa kweli ni makosa. Biblia imesema wazi tumepewa bure, tunapaswa kutoa bure. Huduma hizi ambazo Mungu ametupa, hakutupa ili tuwanyanyasie watu, ametupa ili tuwatumikie watu. Kwa sababu na wewe mhubiri huwezi kuwa na kila kitu. Ndio maana unaweza kuwa mwalimu lakini huwezi kuimba. Unaweza kuwa mhubiri huwezi kuseti mitambo. Unaweza kuwa hiki huwezi kufanya hiki. Sasa kama na wewe mafundi mitambo watakwambia ili tukusetie muziki fanya hiki, ili tuimbe kwenye mkutano wako fanya hiki, hivi kweli tutafika kweli? Hatukatai kwamba watumishi wasitunzwe, lakini isifike mahali yani ndo unaifanya huduma sasa kwamba bila fedha huwezi kufanya. Mpaka wengine wanasema mnaniita mna kiasi gani? Kweli tumefika hatua hiyo kweli? Wewe hao waliokuhubiria mpaka ukaokoka uliwalipa ngapi? Unakumbuka kabisa kwamba mhubiri aliyekuhubiri ukakata shauri ulimlipa shilingi ngapi? Na watu wanaandaa mikutano sio kwa sababu wana hela zimekosa kazi. Wanaandaa mikutano kwa sababu wana uhitaji, wanataka watu walipate neno. Alafu Mungu tunayemtumikia hajawahi kumwacha mtu njaa. Mimi nimetumika sehemu nyingi. Sijawahi kudai fedha, sijawahi kuwasumbua watu, lakini sifi njaa. Mungu anainua watu wananipa fedha, hata wengine ambao sijawahi kuhubiri kwao wananitumia fedha, kwa sababu Mungu hajawahi kumwacha mtumishi wake akafa njaa. Hiyo haiwezekani kabisa.
Aidha, MbeyaYetuOnlineTV imetaka kujua nini sababu za watu kumwita yeye kuwa ni mzee wa mipasho.
Majina wamenipa mengi, sio hayo tu. Kuna wengine wanasema mzee wa nondo, mzee wa mawe, mzee wa kujilipua, mzee wa mipasho, mzee wa kunyosha. Yaani yako majina mengi. Nafikiri ni staili ninayotumia kufundisha. Unajua staili yangu iko namna tofauti kidogo. Ninamfundisha mtu anasikiliza ujumbe alafu anaburudika. Ndio maana naweza kuhubiri masaa 7 mtu akafikiri nimehubiri dakika 15. Kuna sehemu zingine hata nikisema jamani tusimame, unasikia simeona hata humo kanisani. Wakasema yani kama vile nimewapunja, sijahubiri muda wa kutosha. Lakini tumehubiri masaa 2 hapo. Kwa hiyo wakati mwingine ni staili ninayotumia kuhubiri. Alafu mahubiri yangu sipendi kupindisha. Sijali yupo nani, yupo nani, naeleza ukweli kama ulivyo. Sijali watu watachukia, watu watafurahi, nasema ukweli ule ambao upo. Ndio labda ndio wamenipa ya hayo majina mengi, mzee wa kujilipua, mzee wa mipasho, mzee wa kunyosha, mzee wa mawe. Mpaka sehemu zingine nikifika tu, mzee wa mawe. Kwa hiyo ni watu tu wameamua kuniita hivyo. Anyway, kikubwa tu ujumbe ufike.
Mwinjilisti Daniel Mgogo anaendesha semina kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Mbeya mjini iliyoanza Jumapili na itahitimishwa Jumamosi hii. Kutoka hapa kanisa la KKKT Mbeya mjini, kanisa la Mawe, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.